Ninaitwa Dr. Riziki Kisonga, ni meneja mpango wa kudhibiti kifua kikuu na ukoma Tanzania. Leo tuko kwenye kikao cha majadiliano ya pamoja ya namna ya kuweza kuboresha utoaji wa huduma za afya hasa hasa zinazohusu miradi misonge ya ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria, lakini najumuisha pia na magonjwa mengine ambayo yanaendeshwa kimsonge. Mjadala yetu inazungumzia jambo kubwa la kuona namna bora ambayo tunaweza tukaendesha utoaji wa hizi huduma huku tukiangalia uwezekano wa kutumia fedha au resources tulizonazo kidogo kwa ufanisi mkubwa. Haipingiki kwamba kwa kuwa na miradi misonge kwa magonjwa haya ambao yalikuwa yana msukumo wa kidunia na kitaifa katika maana ya kuadhibiti, imetupa matokeo makubwa sana. Ukiangalia kwenye upande wa TB tumeweza kupunguza visa vipya kutoka visa 306 kwa kila watu 100,000 hadi kufikia visa 172 kwa kila watu 100,000. Lakini tumeweza kupunguza vifo kutoka vifo 56,000 mwaka 2015 mpaka sasa hivi tuna vifo 23,500. Haya yote yamefanikiwa kwa sababu ya kuwa na utaratibu mzuri wa uendeshaji wa hizi huduma za magonjwa yanayotakiwa kutokomezwa kufikia kipindi fulani. Mwenendo wa rasilimali watu, fedha, pamoja hata na rasilimali kama za upatikanaji wa dawa na vitu kama hivyo zinahitaji nguvu ya pamoja ili tuweze kufanikiwa kwa uharaka. Hivyo dhana ya kutoa huduma hizi katika ngazi ya msingi zilizojumuishwa, yani integrated, lakini zinazoratibiwa kwa pamoja katika maana ya coordination, ni jambo ambalo halipingiki. Hivyo tunaamini kwamba baada ya kutoka hapa, mipango yetu ambayo inaandaliwa, mipango mikakati ambayo tayari imeshaandaliwa, imeendelea kueleza namna bora ya kuweza kuhakikisha tunaleta dhana ya integration katika maana ya ujumuishi, lakini dhana ya coordination katika maana ya uratibu wa pamoja, ili kuto kurudisha nyuma matokeo ambayo tayari nchi na dunia imeshafikia hasa kwenye kudhibiti magonjwa haya. Ninatoa wito kwa viongozi watendaji katika ngazi za utoaji wa huduma, hii dhana iweze kueleweka kwa sababu ina mambo makubwa mengi. Jambo la kwanza linahusiana na masuala ya namna gani tunaweza tukatoa huduma zetu hizi kwa kutumia watumishi tulionao kwa pamoja katika maana ya human resource. Lakini tunawezaje kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya ukusanyaji wa taarifa inakuwa jumuishi, yani integrated na interoperable, badala ya kuwa na mifumo ya ukusanyaji wa taarifa kwa kila programs. Lakini inaeleza matumizi mazuri ya wenzetu watoa huduma ngazi ya jamii ambavyo wanaweza kasaidia kutoa huduma jumuishi wanapokwenda kutoa huduma hizi katika mazingira ya community au jamii.